Kimara huko tumemaliza. Sasa hivi tunasogea senta kuwafuata wananchi. Hapa tupo Geza Ulole. Na Geza Ulole ni sehemu ya mradi ambao tutauconnect. Nimeuliza kuhusu Kimbiji, ni sehemu ya mradi ya Kimbiji. Kwa katika awamu ya kwanza haitaungwa, lakini katika awamu ya pili zitaungwa. Maana yake maji yatakwanza kuzunguka. Sasa wananchi wanaojenga mji mwema, wananchi wa Geza Ulole, basi tumeshaanza. Kwa hiyo nashukuru kuna mwenyekiti pale atasema kidogo, lakini si haba, tunaanza kwenda. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa wananchi wa Dar es Salaam na Pwani kwamba sasa shida ya maji inaenda kuisha. Asante.
Na DAWASA kwa kutuletea mradi huu, kwa sababu wananchi asilimia kubwa walikuwa wanahangaika maji. Visima vyetu vya huku ni vifupi. Kwa hiyo yani inaponyesha mvua kipindi cha masika maji yanachafuka sana. Alafu kuna magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo nasema kwamba ninawapongeza na ninawashukuru pia DAWASA.
Pongeza vizuri sana kwa sababu hapo zamani tulikuwa visima vyetu vya kuvuta na ndoo. Sasa kila mtu akia mara katumbukiza hili, mara katumbukiza hili. Lakini kwa sasa hivi na kwa vile mradi umekuja, basi tunatoa shukurani za dhati, lakini msiishie njiani. Maanake mtu ukishaenda kumbeba tena umeshafika njiani unambwaga. Nataka ukituendeleza basi tuendelee moja kwa moja na sisi mtatuona msaada wetu tutakaopata. Tutajitahidi kwa hali na mali ili mradi wetu uendelee. Asante sana.
Weni utavikuta Ukonga, utavikuta Kitunda kwa baadhi ya maeneo. Sasa maeneo ambayo kama hapa tulipo Geza Ulole, maeneo ya kichanga, manake ile filtration capacity ya udongo is too porous. Kwa hiyo kama kisima kipo karibu na choo, manake ni kwamba maji ya choo yanapenetrate ndani ya kisima. Ndio ambacho amesema mheshimiwa hapa kwamba vile visima sasa wakati wa mvua, wakati water table iko juu, maana ni kwamba maji ya chooni na maji ya kisima vinachanganyikana. Ila sasa kwa sababu wananchi wanataka maji meupe, wanakuta wanaamini kwamba maji meupe ni safi na salama. Sio kila maji meupe ni safi na salama. Kwa hiyo nadhani ndio maana tumeamua kuja DAWASA sasa, sababu mwenye mamlaka ya kusambaza maji mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwa mujibu wa sheria namba 3 mwaka 2019 na DAWASA. Kwa hiyo lazima tuingie sasa kwa wananchi kuwasaidia. Ndio maana sasa unaona timu zetu za wahandisi zimefika huku kwa lengo lile la kuimprove services. Kwa hiyo ninashukuru sana. Cha msingi ni kwamba nyinyi mtakuwa kama maajenti wetu. Na hii watapokamilisha, nadhani nilishatoa maelekezo, mtafanya kazi karibu sana na hao viongozi ili at least wao waendeshe ule mradi, na sisi tunabaki kama kwenye ufundi zaidi kusaidia management na nini, lakini mwisho wa siku ni mali ya wananchi. Kwa hiyo sisi tuko kama wakala tu wa serikali. Kwa hiyo ninashukuru sana engineers, na hii ni fundisho tunaanza maeneo yote ambayo yana shallow wells tutafika na tutaweka mradi kama hii, na baadaye tutasogea mbele. Poleni sana kwa kuugua magonjwa ya tumbo kwa muda mrefu ambao vilichimbwa na DAWASA wakati huo, vimechimbwa na manispaa, vimechimbwa na mashirika mbalimbali ya dini, mashirika ya maendeleo. Visima vyote tunaenda kuviconnect kama unavyoona hapa. Hapo wanapeleka tanki la sokoni, lakini pia umemsikia mhandisi amesema anapeleka pointi nyingine na watapeleka maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wote tutaanza sasa kuwahudumia. Na ningeomba kushikana na ofisi ya DCS hawa wote hawa muunganishe, sawa?
Sawa.
Na ingependeza sana kama mngejenga tawi lingine hapa. Sababu mbona huyu bwana ana matanki pale,
Sawa. Sawa.
lakini yule angependa kupata maji sababu gharama ni kubwa sana kupeleka maji pale pale. Kwa hiyo hii ni effort tunaofanya. Kwa hiyo tunaposema asilimia 85, maana yake ni hii kwamba kule ambako hakuna maji ya bomba kuna maji ya visima. Maji ya visima yote yanachangia asilimia ya upatikanaji wa maji. Hapa tuko Vijibweni. Kwa hiyo Vijibweni watahudumiwa na pampu hii. Pia nimwelekeze mkuu wa idara husika watafute wataalamu wengine, tuseme visima vingine kama inawezekana hapo tuongeze ili tuongeze ile yield. Na mkurugenzi wa miradi pia utusaidie kujenga control point. Mkijenga tanki kama ile la Mkuranga kwenye point kubwa hapa hivi mtakuwa mmesaidia sana.
Ile cubic mita 1500 imejenga katika elevation ya juu. Kwa hiyo yote ina push pale then na shusha kwa gravity. Kwa hiyo tunaposema 85% ya maji jiji la Dar es Salaam pamoja na mchango wa visima kama mnavyoona. Hii kilijengwa na serikali kupitia DAWASA miaka hiyo, na sasa hivi tumeanza kufua upya taratibu na wananchi wanapata maji. Kwa hiyo ni effort, na tunaweza tukasema kwamba tunao confidence ya kufikia 95% by Juni. Sasa wako la.
Sasa kushika pamoja. Usikia nini?
Yaani nimefikiria hapa.